Amen.
Mimi naitwa Agnes Raphael, natoka Lindi.
Lindi.
Ndiyo.
Aha.
Nimeumwa, nimeenda hospitali, hospitali zote za Lindi nimemaliza, hakuna mafanikio.
Ulikuwa unaumwa nini mama na kwa muda gani?
Homa yangu kwa kweli nina pressure.
Una pressure.
Ndiyo, pamoja na BP.
Aha. Blood pressure. Si ndio hiyo hiyo BP.
Ndiyo.
Aha.
Sasa baada ya kuumwa pale, mtoto wangu akaambiwa, we mamako anaumwa huku.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo akapigiwa simu, akaja, amefika pale akaniambia sasa hivi inabidi ujiandae uende Morogoro kwa mwanao.
Kuna mtoto mwingine Morogoro.
Ndiyo, wa kike.
Aha.
Kwa hiyo nikaondoka pale siku ya Jumatatu nikaenda Morogoro.
Mm. Mm.
Nimekaa Morogoro pale, nimeenda pale, nimekaa, nimeenda hospitali, wamepima pima, wakaniambia usema, kwanza walisema kwamba kule nilikotoka walisema na TB.
Mm.
Nilipofika pale yule nani daktari bingwa akaniambia, we mama huna TB.
Mm.
Hizo dawa unazomeza zitakuletea matatizo.
Kumbe ulikuwa unameza dawa kwa muda gani?
Ndiyo, nimemeza dawa kwa muda miezi 4.
Aha. Daktari akasema hauna.
Hauna TB, isipokuwa kwenye mishipa ya damu, kwenye moyo, mishipa ya damu haipitishi damu vizuri.
Aha. Mm. Mm.
Kwa hiyo hauna TB, acha dawa hizo, dawa usile. Na kwa kweli mimi nikaacha zile dawa.
Mm.
Nimekaa pale kama miezi 3.
Mm.
Toka pale mdogo wangu nakuja naye hapa, isipokuwa leo hajaja.
Aha.
Akaniambia, mimi nikamwambia mimi saa hizi nataka nirudi nyumbani Lindi.
Lindi. Aha.
Akaniambia, dada, utarudi Lindi katika hali hii?
Mm.
Huwezi kurudi kwa sababu na nilikuwa naumwa sana.
Na ulikuwa unaumwa sana. Mm.
Kwa sababu ukifika kule wewe tutakuzika wewe. Kwa hiyo usiende.
Mm.
Nikasema hapana, mimi kule nimeacha wajukuu. Wajukuu wenyewe alafu wanasoma. Na wengine wanasoma darasa la 4, wanataka kufanya mtihani mwaka huu. Sasa kila siku wanapiga simu, bibi unarudi lini? Bibi unarudi lini? Sasa mimi nikamwambia sema hapana, mimi niache tu niende. Akaniambia hapana, hakuna kwenda. Kwa hiyo yeye na mume wake wakanikataza. Nimekaa pale mwezi wa 6, mwezi wa 7 tarehe 5, tarehe 25 nikaja hapa.
Mm. Aha.
Akaniambia twende kwa mchungaji Filipo tukaangalie kule.
Mm. Mkaangalie, mkajaribu kama wengine walivyokuja kuangalia hapa.
Tukajaribu. Ndio. Kwa hiyo toka pale, toka mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5 mpaka wa 6, mwili mzima ukao unaniwasha, unaniwasha, wadudu yani wananitembea wadudu kichwani mote, wananiumauma usoni huku mpaka yani mwili mzima tu sikuwa na amani.
Ndio. Mm.
Nikamwambia basi kwa kuwa nina tatizo hili tena basi twende. Kwa hiyo nikaja hapa tarehe 25 mwezi wa 7, si mwezi wa 7.
Mwezi wa saba sana.
Mwezi wa 7.
Aha.
Tukaja hapa ukasema kwamba tuandike maombi.
Mm.
Kaandika maombi siku ya Ijumaa, tulikuja siku ya Ijumaa.
Mm.
Jumapili tukaja tena hapa tukaleta maombi tarehe 27.
Mm. Mm.
Tukarudi tarehe 8 nafikiri.
Wiki iliyopita Jumapili. Mm.
Tukaja kabla ya tarehe 8.
Mm.
Ilikuwa sijui tarehe ngapi nimesahau, lakini mwezi huu tulikuja. Baada ya kufika tukafanya fanya tena maombi hapa, tukaondoka tukarudi nyumbani.
Mm. Mm.
Baadaye mimi nikasema mimi nataka kurudi nyumbani.
Mm.
Wakaniambia hapana, msubiri kwanza tujaribu tena.
Mm.
Basi Jumapili ile tukaja. Tumekuja hapa tumeombewa maombezi tayari. Juzi Ijumaa hatukuja, tulikuja.
Mm.
Jana tukasikia kwamba mchungaji amesharudi safari yake ya mlimani.
Mm.
Leo ndio hii nakuja kutoa ushuhuda.
Mm. Mm.
Kwa vile nimefika kwenye madhabahu hii, namshukuru Mungu, nitarudi nyumbani salama.
Mm. Mm. Mm.
Wale wadudu wale wametoweka kwa kweli.
Mm. Mpe Yesu makofi ya vigelegele. Kuna wengine hawapigi makofi. Wewe utakuwa ulikuwa unamloga wewe mama wewe. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu aliye hai.
Kwa hiyo nasema asante katika madhabahu hii, ninamshukuru Mungu na naomba uniombee leo zaidi zaidi, ili kusudi wiki inayokuja niende nikawakute wajukuu wakiwa salama.
Mm. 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 Wakiwa salama. Mama, ulipokuja ulitoa shilingi ngapi? Nikwambia utoe hela.
Hujaniambia nitoe hela hata shilingi 100.
Lakini Yesu amekuponya.
Lakini nashukuru Yesu ameniponya.
Mwambie mwenzako imani.
Imani.
Haleluya. Hata wewe utapona kwa sababu
Hata wewe utapona, kwa hiyo inatakiwa kuwe na imani.
Haleluya. Mungu akubariki Agnes, na nitakuombea baadaye kwa jina la Yesu. Nenda ukae, nitakuombea na nitakupa namba yangu ya simu, ukiwa kule tutakuwa tunawasiliana. Sawa mama? Haya, mshangilie Yesu kwa makofi.